Alisema ikawa. Na mimi leo nasema kwa jina la Yesu, aliyefungiwa ndani ya nyumba asitoke, ninamfungua katika ulimwengu wa roho, utatoka kwa jina la Yesu. Aliyefungiwa biashara ya nyanya asitoke hapo daima. Leo hiyo biashara ninaifungua, ninakutoa kwenye nyanya kwa jina la Yesu. Kuna watu wamelogewa kwenye biashara ndogo ndogo ili wasiwe na matokeo makubwa ya maisha. Kutoka leo nina cancel maneno yao, utoke sehemu ulipo.
Na leo ni siku ya kutolewa sehemu ulipo, haijalishi umekaa kwa muda gani. Njoo. Mimi sitaki maneno matupu, nataka maneno yenye matunda. Halo, haijalishi umekaa wapi kwa muda gani, leo watakurudishia, watake wasitake, in the name of Jesus. Sema Yesu nisaidie. Hey, nisikilize kwa makini. Mke wako yuko wapi?
Iko pale.
Mwite basi, njoo. Sema leo kile ambacho shetani alikiiba kwenye maisha yangu akaitafuna, akaimeza, leo atapike kwa jina la Yesu. Sema leo atapike in the name of Jesus. Kila neno la Nabii linaposemwa msiliache njiani, sawa? Mtakuwa kufanyia kazi. Kuna namna ambavyo adui amewablock sehemu mlipo.
Amen.
Sehemu mlipo ni shetani kabisa.
Ndio baba.
Eh?
Ndio.
Mlifungwa. Mkipata hela fulani, kuna kiwanja ninachokiona.
Ndio baba.
Eh?
Ndio baba.
Ambacho kiwanja mnatakiwa kuimiliki ninyi.
Ndio baba, tumekilipia, tumebakiwa na hela kidogo tunadaiwa.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, kila walichokichukua katika maisha yangu wakaifunga, leo naiharibu katika jina la Yesu. Vifungo vyao visifanikiwe. Sasa nisikilizeni, ili eneo mnaloishi ni hatari.
Ndio baba.
Eh?
Ndio baba.
Na isingekuwa grace ya Bwana mlio nayo katika madhabahu, msingeweza kulipa hata 100. Kwa sababu hamtakiwi kutoka sehemu mlipo.
Ndio baba. Ndio baba.
Ha? Mnatakiwa kukaa miaka yenu yote.
Ndio baba. Ndio baba.
Kuna damu imemwagika na inawadhibiti, na leo na iharibu.
Amina baba.
Usiwe kuona mtu anakuwa na hela anataka kufanya kitu fulani inajitokeza kingine. Ha?
Ndio baba.
Mkifanya hivi inajitokeza kingine.
Ndio.
Ikikataa kujitokeza kingine mnapambanishwa, mnagawana.
Ndio baba.
Eh? Mmoja anakuwa hivi na mwingine anakuwa hivi, hela inaliwa.
Ndio baba. Tusaidie dadi.
Hebu sema Bwana Yesu nisaidie, kwa kuwa mimi ni kazi ya mikono yako. You know, maisha ni mwanga. Kuanzia sasa hivi hichi kilichofanyika ni kama majivu.
Ndio baba. Amina baba.
Sawa? Ni kama majivu, na mtatoka sehemu mlipo, mtaenda kwenu.
Amina baba.
Naelewa? Nimemwagiza malaika katikati yenu ambaye atakuwa anafanya hii kazi mpaka itakavyotimilika.
Asante dadi. Amina baba.
Sasa hamtatulia mpaka iwe hivyo.
Amina baba.
Sema kila ambacho kimeibiwa kwangu leo nirudishiwe in the name of Jesus. Barikiwe. Kwa leo lazima waachilie kile ambacho wao walikiiba kwa siri, wakijua kwamba tutakuwa tunaficha siku zote, tutakuwa tunamtafuna siku zote. Habari yako?
Nzuri mtumishi.
Unapajua na manga?
Na maka anapasikia.
Unapasikia?
Hapo kwa mpakani Tarakea napajua.
Sema Yesu Kristo nisaidie. Umesema?
Tarakea napajua kwa sababu nilikuwa nafanya kazi Kenya.
Ngoma kazi Kenya. Okay. Kuna mambo ambayo yanakudhibiti mpakani mwa Tanzania na Kenya.
Ni kweli.
Ha?
Ni kweli.
Usivuke kwenda kule. Kwa nini unasema ni kweli?
Ni kweli kwa sababu nilipotaka kuvuka mpaka muda mrefu ndo nikaja nikapata ile tatizo. Kila ninapotaka kuondoka nikasema ni mpaka kwanza afya yangu irudi ndio nivuke mpaka.
Tayari anavuka.
Kikwazo walichokiweka kuhusu maisha yako, hicho kikwazo leo kitaondoka. Kwanza naanza kuiaga mapema, bye. Hebu sema bye bye. Toa sauti, sema bye bye. In the name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu, isinirudie tena. Toa sauti, sema isinirudie tena. In Jesus name. Hallelujah. Rafiki wangu aliyepigwa x-ray, njoo. Habari yako? How do you feel? Unajisikiaje?
Nisikia vizuri.
Kweli?
Ndio.
Ile hela shangazi amekupa?
Sasa
Yaani umetoa sadaka kuliko unipe nikale. Unajisikiaje?
nisikia vizuri.
Kifua haiumi tena?
Haiumi.
He? Eti haiumi tena? Ha? Sasa hii kifua ambayo ilikuwa inauma mpaka inapigwa x-ray iko wapi?
Haiumi tena dadi.
Haiumi tena?
Ndio.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Hebu njoo. Daktari alikuambiaje?
Akaniandikia sindano 8, nikachoma zote, akaniandikia tena 3, nikachoma zote. Akaniambia ni pumu, akasema tena hawajui. Ila niende hospitali kubwa.
Yaani ulichoma sindano 8 ikashindikana.
Ndio.
Ukafanyaje tena?
Nikaenda hospitali nyingine nikachoma 3.
3.
Ndio.
Baada ya hapo
Wakasema ni pumu, wakasema ni hali ya hewa. Ndio.
pumu.
Ndio.
Pumu ni nini? Sindano ya pumu. Pumu. Si ndio pumu? Yaani mtu unasema kuhema kwa shida. Hebu hema. Au hemi tena kwa shida? Kwa hiyo alimwambia TB, ukakataa.
Ndio baba, walisema ni pumu, nikakataa kumchoma.
Kwa nini ulikataa?
Nilikuwa sina amani ya kumchoma hiyo sindano.
Kwa jina la Yesu. Huo ni muujiza wako. Mungu akutunze, huo muujiza utunzwe milele katika jina la Yesu Kristo.
Uza hiyo, lakini utabaki hapo hapo.
Amen.
Nimekufunga na mimi nimekufungua. In Jesus name. Utaona mambo mengine tofauti na hayo katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai.
Sema amina. Toba. Ninaona duka la nguo. Duka la nguo. Na hizi nguo zitakuwa zinatoka Kenya, utakuja kuiuza Tanzania. Mimi ndio nimekwambia. Na mikono yako sema Yesu, mimi ni kazi ya mikono yako. Nahitaji utetezi wa hatima yangu. Chochote walichoficha, hata kama ni kwenye uvungu, leo naichomoa. Sema naichomoa. Hebu sema njoo.
Nimeomba kwako Yesu, umejibu, Yesu napokea.
Mighty name of Jesus. Catch fire. Leta huku. Catch fire in the name of Jesus. Out.